Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, watoto wako umetupa nafasi tena katika watu ambao umewachagua kufika katika majira ya mwisho wa mwaka, nasi ni miongoni mwao. Katika watu wengi walioanza Januari, katika wachache ambao Mungu umetupa kibali mpaka leo, na sisi ni miongoni mwao. Tunalitukuza jina lako kwa ajili ya kibali chako na neema yako katika jina la Yesu Kristo. Na sai Mungu umetupa neema ya kujifunza, Roho yako Mtakatifu awe nasi na kila mmoja ambaye Bwana yuko mahali hapa. E Mungu mwenye uweza, neema yako isipunguke juu yake, ukamguse kwa viwango katika jina la Yesu Kristo. Neema yako na nguvu zako ziwe nasi kwa jina la Yesu, amen. Hebu mchapie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Haleluya! Ongeza makofi kwa Yesu Kristo. Basi unaweza ukaketi. Amen. Nitumie nafasi hii kujitambulisha tena. Naitwa Mwalimu Ayubu Mwafyela. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo tumekuwa pamoja toka tumeanza semina. Kristo asifiwe. Haleluya. Ninatokea Mbeya kama mahali ambako ni asili, lakini ninaishi Dodoma. Kristo Yesu asifiwe. Karibuni sana Dodoma wapendwa. Watu wa Kilakala, karibuni Dodoma. Karibuni Dodoma. Haleluya. Kuna watu mtakaribia pale ambapo mkifungua Januari utashangaa barua inakuja. Kristo asifiwe. Ya kwamba umepokea promotion unaenda makao makuu. Kristo asifiwe. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Basi ujumbe ambao tutajifunza unasema neema ya kumaliza kwa kishindo. Kwa dakika chache tu, namna ambavyo neema ya Mungu inaweza kukusaidia mwamini umalize mwaka huu kwa kishindo. Na siku ya leo ni siku yetu ya mwisho kabisa katika mwaka 2023. Kwa kama kuna jambo la muhimu kumwomba Bwana ni kumwambia Mungu, kabla sijaenda 24 ninatamani niwe mshindi kwa jina la Yesu. Angalia kitabu cha waraka Mtume Paulo kwa kanisa la Filipi sura ya kwanza ule mstari wa 6. Waraka wa Mtume Paulo kwa kanisa la Filipi sura ile ya kwanza ule mstari wa 6. Biblia inasema katika Filipi 1 mstari wa 6 anasema, nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeianza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Kristo Yesu asifiwe. Anasema nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Hebu kama una jirani, mtikise jirani, mwambie jirani, mwambie jirani, aliyeianza kazi njema moyoni mwako ataimaliza. Mwambie jirani, Mungu aliyeruhusu ufungue hiyo biashara, Mungu aliyeruhusu uingie kazini, Mungu aliyeruhusu uwe kwenye masomo, atakupa neema ya kumaliza kwa jina la Yesu. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Kristo asifiwe. Haleluya. Kama kuna andika kazi njema kwenye moyoni mwetu, ataimaliza. Kristo asifiwe. Ataimaliza. Kama Mungu amekupa neema ya kufanya kitu chochote chochote, unatakiwa kuamini kama ni Mungu aliyekupa nafasi ya kukianza, basi atakupa nafasi ya kumaliza. Kristo asifiwe. Kama Mungu amekupa nafasi ya kuanzisha jambo, unatakiwa kuamini ya kwamba yeye aliyeniruhusu nianze ndiye atakayeruhusu nimalize. Hata kama kuna vita, hata kama kuna mapito, hata kama kuna magumu, unatakiwa kuamini as long as Mungu ameruhusu nianze, basi nitamaliza kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, chochote ambacho nimekianza nitakimaliza. Haleluya. Na shetani anapambana watu waanze mambo ila wasimalize. Kristo Yesu asifiwe. Adui anapambana watu waanze vitu ila wasimalize. Mungu anachotamani, anatamani kwa kila kitu ambacho mwanadamu nakianza kisiishie njiani.
Shauku ya Mungu ni kuona jambo lolote ambalo unalianzisha linafikia hatima. Kama umeanzisha biashara, biashara yako ifike hatima. Kama watoto wako wameanza shule, wafikie destiny, wafikie hatima ya shule yao. Kristo Yesu asifiwe. Kama umeanza kazi, upo kwenye taasisi binafsi au serikalini, shauku ya Mungu ni kuona mahali popote ambapo umeanza kitu unakifikia mwisho. Sema nitafika mwisho kwa jina la Yesu. Sema nitafika mwisho kwa jina la Yesu. Watu wanataka Bwana asifiwe. Wakati naamini kwamba Mungu atawapa neema ya kumaliza mambo yao. Kristo Yesu asifiwe. Juzi niliongea hapa nikasema shetani anataka tusimalize mambo. Nikatoa mfano mdogo. Kuna mtu anaweza akaanza kujenga nyumba. Anaanza kujenga nyumba 2012 mpaka leo 2023 hajamaliza nyumba yake. Ni kweli ameanza, lakini adui anapambana asimalize. Kristo asifiwe. Kwa kama kuna ajenda ya Mungu kumwambia Bwana, ni kumwambia Bwana, chochote ambacho nakifanya ninatamani kama ulivyoruhusu nikianze nifike mwisho. Haleluya. Kristo Yesu asifiwe. Haleluya. Ninamwombea mtu mmoja hapa kwa jina la Yesu. Kristo Yesu asifiwe. Chochote ambacho nakifanya kifikie hatima kwa jina la Yesu. Amen, amen, amen. Kama unajenga nyumba ifikie mwisho. Niliwaambia hapa nikasema nyumba unaweza kaanza vizuri, nyumba inaongeaga lugha hizi. Nyumba unapojenga inaongea lugha mbili. Unapoanza kujenga nyumba huwa inaongea Kiswahili. Misamiati ambayo unaongea na fundi ni ya Kiswahili. Peleka tofali site. Bwana asifiwe. Tupige bati. Lakini kuna wakati nyumba huwa inabadilika lugha, inaanza kuongea Kiingereza. Utasikia tu drill, utasikia roofing, utasikia tiles. Haleluya. Hebu sema kwa jina la Yesu. Hata kama nyumba yangu inaongea Kiingereza, nitamaliza kwa jina la Yesu. Hebu sema nitamaliza kwa jina la Yesu. Sasa andika, kama unaandika haraka haraka nikupitishe hapo. Tutapata dakika chache tu kwa sababu tupo kwenye ibada, ila jioni tunajifunza zaidi. Shetani anapambana usimalize mambo yako kwa sababu hivi vitu ambavyo unavyofanya vifikie mwisho. Kristo asifiwe. Utukufu wa Mungu upo katika mwisho wa jambo. Kwa hiyo adui anapambana watu wasimalize mambo, kuzuia utukufu wa Mungu kwa watu. Kristo asifiwe. Ndio maana Biblia imesema katika Hagai sura ya 2, andiko ambalo nalipenda sana, Hagai 2 mstari wa 9, anasema katika Hagai 2 mstari wa 9, utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza. Maanake ni kusema utukufu wa Mungu huwaga uko mwishoni. Kristo asifiwe. Kwa hiyo kama utukufu wa Mungu uko mwishoni, haijalishi mwanzo wa jambo. Kuna mambo mtu atayaanza kwa vita, kuna mambo leo utayaanza kwa vita, kuna mambo leo utaanza kwa vizuizi, kuna mambo leo utaanza kwa mapito. Unatamani kuona kitu kinatokea, lakini kuna vita unaanza nayo. Nataka nikwambie mpendwa, haijalishi mwanzo wa jambo, usiogope. Biblia inasema mwisho utakuwa mkuu kuliko mwanzo. Kristo Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kama unaanza katika vita, umefungua biashara yako, biashara yako na vita, umeingia kazini, watu wanakupiga vita, unaanza ujipige kifua ya kwamba utukufu wa mwisho unakuwa mkuu kuliko wa kwanza. Kristo Yesu asifiwe. Hata ukiangalia kitabu cha Ayubu sura ile ya 8 mstari wa 7 anasema hivi, japokuwa mwanzo wa mtu ni mdogo sana, lakini mwisho wake utaongezeka sana. Kristo asifiwe. Hebu sema mwisho wangu utaongezeka. Hebu mwambie jirani, jirani, usiangalie mwanzo wangu. Mwambie jirani, usiniangalie kikawaida, kuna mahali ninaenda. Kristo asifiwe. Na sasa shauku ya Mungu ni kwamba Mungu nampenda. Mungu ametuficha kujua kesho. Bwana asifiwe. Hebu fikiri jirani yako uliyekaa naye ni waziri. Leo sio waziri, lakini ni waziri ajaye. Kristo asifiwe. Haleluya. Mungu ametuficha ili tuheshimiane. Kristo asifiwe. Kwa sababu hata wewe leo Mungu akikwambia kwamba wewe ni rais ujaye, utaanza kutusumbua. Haleluya. Kwa Mungu ametunza ili pia ujue utembee na nani. Kristo asifiwe. Hebu mwambie jirani, kuna mahali ninaenda, usinichukulie poa. Kristo Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haijalishi mwanzo wa kitu mpendwa, Mungu anaangalia mwisho wa jambo. Kuna wakati utaanza kazi katika mazingira ya vita. Kuna wakati utaingia ofisini, wewe ndio mtu wa kawaida ofisini, Wengine wote wana elimu za juu, lakini wewe uko chini. Kitu ambacho unatakiwa kuamini, amini ya kwamba japokuwa mwanzo wangu ni mdogo, lakini mwisho wangu utaongezeka. Kristo asifiwe. Japokuwa leo ninaanza katika vita, lakini kwa neema ya Bwana nitamaliza kwa kishindo. Haleluya. Japokuwa leo ninakataliwa ofisini, watu wote wananikataa, wananichafua, wananisema vibaya, wananisingizia kwa bosi, wanainua vita nifukuzwe, lakini leo ninaanza kwa vita, kesho kuna mahali naenda kwa jina la Yesu. Sio kama kuna washindi mahali hapa wanaamini kwamba kuna mahali wanaenda. Kristo Yesu asifiwe. Hebu mchapie Bwana Yesu makofi kama unaamini mahali unaenda. Haleluya, haleluya. Kristo Yesu asifiwe. Ndani yako, juzi niliona ndani yako kuna ukuu usiokuwa wa kawaida. Kristo asifiwe. Mwandishi mmoja anaitwa Myles Munroe, alikuwa ni Marekani. Anaeleza, anasema wanadamu wote ambao tunaona leo ubora walionao mahali popote wametumia sehemu ndogo ya uwezo wao. Kristo asifiwe. Maanake kuna kitu kipo ndani yako hatujakiona bado. Haleluya. Mimi ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo. Kristo asifiwe. Ionekane kwa jina la Yesu. Haleluya. Kama ni kwenye biashara kikaonekane. Amen. Kama ni kazini kikaonekane kwa jina la Yesu. Hebu sema kitaonekana kwa jina la Yesu. Wangapi tu pamoja, punga mkono juu namna hii. Kristo kwa kusema hivi, shetani hataki umalize mambo yako ili Mungu wako asitukuzwe. Amen. Ndio maana saa hii ukianza jambo kuna watu wanasema hivi, tuone kama atamaliza. Maana yake hawana shida na mwanzo wako, wana shida na mwisho wako. Kristo Yesu asifiwe. Wewe kumbuka siku ambayo uliokoka, kuna watu ambao uliokoka nao huenda. Siku ambao ulianza kusali, kuna watu ambao ulianza nao kusali, lakini sio wote mpaka leo wanasali, si ndio? Kuna ambao wameanguka, watu wanaonyesha kidole, aliokoka lakini kafanyeje? Kaanguka. Kumbe shida sio kuokoka, shida ni kuokoka na kuendelea katika wokovu. Kristo Yesu asifiwe. Kitu ambacho shetani anapambana kwenye maisha yako, anaweza karuhusu uanze jambo, lakini katikati ya hilo jambo anainua vita. Unafungua biashara, katikati ya biashara madeni yanatokea kuliko kawaida. Unafungua biashara, katikati ya biashara fedha ambayo unatakiwa kuendeleza biashara, unashangaa magonjwa yanazaliwa. Na kuna wakati adui anaachilia magonjwa kwenye familia ili uchumi uanguke. Kristo asifiwe. Unashangaa wakati ambao hela inaingia ndio magonjwa yanaingia, wakati ambao fedha inaingia ndio misiba inatokea, wakati ambao fedha inaingia ndio emergency zinatokea. Maanake shetani hana shida na mwanzo, anataka usimalize. Haleluya. Hebu jipige kifua namna hii, sema mimi nitamaliza chochote ninachofanya, nitamaliza kwa jina la Yesu. Haleluya. Kristo asifiwe. Haleluya. Hebu sema kwenye uchumi wangu utamaliza kwa kishindo. Kwenye familia yangu utamaliza kwa kishindo. Kwenye kazi yangu utamaliza kwa kishindo. Bwana asifiwe. Tena kwenye uchumi umuombe Bwana. Haleluya. Sababu kuna mtu anamaliza saa hii lakini amefungwa kabisa na roho ya madeni. Haleluya. Unajua mtu akiwa ana roho ya madeni, roho ya madeni ikiwa juu ya mtu, hata akipata hela sio rahisi kulipa. Kristo asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndio maana kuna mtu, sio wewe lakini kuna mtu mpaka wale wanaitwa nipige tafu. Nipige tafu anasema, ndugu mpendwa, tulipe 1000 yetu. Songesha, wanatuma message, ndugu mpendwa, tunajuta kukukopesha 6,000 yetu. Songesha, ulijisongesha 10,000. Sasa hizi mtu akitaka kutumia anasema samahani, ile namba ya Voda usitume, nitumie kwa namba ya Telimani. Kuna songesha kwa sababu ikiingia wanakata juu kwa juu. Roho ya madeni. Hebu sema ninakataa madeni kwa jina la Yesu. Kristo asifiwe. Haleluya. Hebu simama kwa miguu yako. Simama juu. Shauku yangu ninatamani Mungu akupe neema ya kumaliza. Amen, amen, amen. Chochote ambacho nakifanya, Mungu akupe neema ya kumaliza. Kristo asifiwe. Mbali hapa kuna watu mna miradi, mna biashara kubwa sehemu fulani. Ombi letu asubuhi ya leo, tuombe Bwana, tunatangaza kumaliza, hatutaishia njiani. Watoto wetu kwenye elimu zao hawataishia njiani. Amen. Nyosha mkono juu namna hii. Sema Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako, kwa ajili ya kibali chako, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, Asubuhi ya leo ninatangaza neema ya kumaliza kwa jina la Yesu. Kila aina ya roho zinazoachiliwa kwa ajili ya kunizuia nisimalize, ninatangaza kwa jina la Yesu, biashara yangu haitaishia njiani, watoto wangu hawataishia njiani kwa jina la Yesu. Uchumi wangu hautaishia njiani kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila aina ya roho za giza, za kichawi, kazini, ofisini, ninazikataa kwa jina la Yesu. Tamka kwa imani, sema ninakataa kila aina ya ajenda za giza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia saa hii ninatangaza tarehe ya mwisho ya mwaka huu, ninatangaza neema ya ushindi, neema ya ushindi kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hebu kwa dakika mbili, dakika tatu, tunaenda kwenye maombi binafsi. Ombea kama ni kazi, tamka, tamka, tamka kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Tamka kwa imani, tamka kwa imani hicho ambacho unatamani Mungu afanye. Kama ni watoto wako, tangaza watoto wako hawataishia njiani kwa jina la Yesu. Kama ni biashara, haitaishia njiani kwa jina la Yesu. Rapo saka ya mambo saka, katika jina la Yesu Kristo tunakataa kuishia njiani, tunakataa kuishia njiani, tunakataa kuishia njiani, tunakataa kuishia njiani, tunakataa kwa jina la Yesu. Tunatangaza ushindi, haijalishi vita, haijalishi vizuizi, haijalishi hayo mapito na magumu, katika jina la Yesu, kwa kila kizuizi, kwa kila hilo gumu ambalo liko mbele, tunalikataa kwa jina la Yesu. Nimesikia hapa tangazo kwamba baba amesema tutapata nafasi ya kuomba na watu. Bwana asifiwe. Kama kuna maeneo unaona kuna vizuizi huwa vinakuzuia usipige baadhi ya hatua, na kuna mahali unataka uende, kimbia mbele mara moja. Tuombe hapa na baba. Jina la Yesu, chochote ambacho kinasimama kwenye uchumi, kinasimama kwenye ujenzi, kinasimama kwenye biashara, chochote ambacho kinazuia katika jina la Yesu, tukiwa kwenye hii madhabahu tunakataa hizo ajenda za adui, tunazikataa kwa jina la Yesu Kristo. Tunatangaza neema ya ushindi, neema ya kumaliza kwa kishindo katika jina la Yesu. Bwana amesema katika Wafilipi sura ya 1 mstari wa 6, nami niliamini hilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeianzisha kazi njema moyoni mwenu ataimaliza, ataimaliza, hataishia njiani, atamaliza kwa jina la Yesu. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi kwa imani. Ongeza makofi kwa Yesu Kristo. Basi unaweza karudi, mpigie Bwana Yesu makofi kabisa, mpeni. Amen. Basi unaweza ukaketi. Mungu akubariki.